Si za mwili na roho, si za mwili na damu, ni vita za kiroho. Ingia ndani ya roho, ingia ndani ya mbingu, ingia mbingu ya kwanza, pigana na wao, enda kwa mbingu ya pili ukipanda, katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya shetani ivunjike, kila madhabahu ya kuzimu ikamatwe, kila roho zilizokufunga katika ndoto zako, kila roho zilizokufunga katika maono zako, kila roho zilizofunga ndugu zako zikaharibu maisha ya ndugu zako, pigana na hizo maroho sasa. Hiyo roho iliyopiga watoto wakatawanyika, wakahangaika, watoto wako hawaelewi chochote. Ingia katika ulimwengu wa angalia watu, kemea hiyo ugonjwa ya presha, hiyo ugonjwa ya diabetes, kemea hiyo mapepo za presha. Hiyo ni mapepo tu, hiyo roho ya kukuangusha, hiyo ni maroho tu, hiyo roho ya kisukari. Enda katika ulimwengu, anza kupigana na hiyo roho, usiangalie watu, wewe ingia kwa maombi yako, maombi ni yako peke yako. Tunaomba kwa dakika kidogo tumalize. Enda mbele za Bwana, pigana na hiyo roho, roho yote ambayo inapigana na wewe, ingia katika ulimwengu wa kiroho, kemea hiyo roho sasa, hiyo roho ikamatwe sasa. Mahali imejificha, hiyo roho ya kuumwa na kichwa, roho ya kuumwa na miguu, hiyo roho ya kuumwa na presha, hiyo roho ya kuchanganyikiwa, hiyo roho ya kuongeleshwa na maroho, enda mbele za Bwana, anza kukemea, anza kukemea, anza kuvunja vunja, anza kuvunja mipango zao. Hii ni madhabahu ya vita. Hii sasa ni wakati wa vita, ni wakati wa kupigana na watu fulani, ni wakati wa kupigana na maroho fulani, ni wakati wa kupigana na nguvu fulani, ni wakati wa kupigana na madhabahu za kuzimu, zile madhabahu za devil worshiper, zile maroho za kutoka baharini, zile maroho zilizopandwa kwenu, zile vitu walizika, zile vitu walizika vitu kwa nyumba yako. Enda mbele za Bwana, vunja hizo madhabahu. Wacha kuangalia watu, wewe jiombee kwa dakika kidogo tumalize maombi. Enda mbele za Bwana, jiombee. Hata kama hujui kuomba, omba tu. Pigana na hiyo roho, kemea hiyo roho. Kila roho ikamatwe sasa, kila roho ikamatwe sasa. Funga macho yako, enda mbele za Bwana, anza kuharibu mipango, anza kuwatawanya, anza kuwatawanya. Mahali walitoka watawanyike, mahali walitoka watawanyike. Enda mbele za Bwana sasa, ingia katika ulimwengu wa kiroho, enda kwa mbingu ya kwanza, ya pili, ingia ndani zaidi, ingia ndani zaidi, pigana hizo vita, enda mbele za Bwana, pigana na hiyo roho, hiyo roho iliyotoa watoto nyumbani, watoto wanasema ulikufa na unaishi uhai. Enda mbele za Bwana, pigana na hiyo roho, roho ya mauti kwenu, roho ya kuchanganyikiwa kwenu, kila roho ya kuzimu, kila roho ya kuzimu, enda mbele za Bwana, vunja vunja nguvu, vunja vunja mamlaka yao, vunja vunja maroho zao. Ingia kwa maombi, wacha kuangalia hapa mbele. Enda mbele za Bwana, vunja vunja hiyo roho, hiyo roho iliyotumwa kwa watoto wako, watoto wakatae shule, hiyo roho iliyotumwa kwa watoto wako, watoto wachanganyikiwe, hiyo roho iliyotumwa kwa nyumba yako, nyumba yako ihangaike, hiyo roho ikamatwe mahali ilipo, hiyo roho ikamatwe mahali ilipo, hiyo roho mahali kwenye imejificha ikamatwe sasa. Ingia katika maombi ya kiroho, ingia katika vita za kiroho. Hii ni madhabahu ya kupigana na shetani. Hii ni madhabahu ya kuharibu nguvu zake. Hii ni madhabahu ya kuharibu ufalme wake. Hii ni madhabahu ya kumweka shetani chini pamoja na majina zake. Hao waganga na wachawi, anza kupigana na wao sasa. Anza kumaliza mmoja kwa mmoja. Huyo mwenye aliinuka akasema hutainuka tena, huyo mwenye anasema kama anaishi ya kwamba wewe hutaishi, sasa muondoe mbele zako. Enda mbele za Bwana, pigana na wao. Kila nguvu za giza zikamatwe, kila madhabahu za kuzimu zikamatwe. Enda mbele za Bwana kama ya paa. Kama unahitaji hayo maombi, enda mbele za Bwana. Usiangalie watu, kemea roho fulani. Kuna roho iliyojificha mahali fulani, kuna roho iliyokatalia ndani ya mtu fulani. Hiyo roho na ikamatwe sasa. Hiyo roho mahali ilipo ikamatwe, hiyo madhabahu mahali ilipo ikamatwe, hiyo roho ya kuzimu ikamatwe. Pigana na hiyo madhabahu, pigana na hiyo maroho. Huyo lazima mtamshika vizuri. Enda mbele za Bwana, wachana na watu wewe. Enda mbele za Bwana, omba maombi yako kivyako. Pigana na maombi maroho zako kivyako. Pigana na hiyo roho kivyako. Wacha kuangalia watu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inayokuja usiku, hiyo roho inayokuja mchana, hiyo roho inayokuja usiku, hiyo roho inayokuja imenyemelea, hiyo roho inayokupeleleza, kila roho ya upelelezi ikamatwe mahali ilipo, ikamatwe mahali ilipo. Enda mbele za Bwana, ingia ndani ya vita. Hii ni madhabahu ya vita, hii ni madhabahu ya kumweka chini, kumwangusha shetani chini, kumkanyagia chini ya miguu yako. Kila roho ikanyagia.
Roho pigana nayo sasa katika jina la Yesu. Hiyo roho iliyokufunga kiuno chako, hiyo roho iliyokatalia ndani ya koo yako, ya kwamba huwezi ukaomba tena, ya kwamba huwezi ukaomba, ukijaribu kuomba unashindwa, hiyo roho inakufunga. Enda mbele za Bwana, pigana na hiyo roho, kila roho ya kuzimu, kila roho ya kuzimu, kila giza, kila roho ya kutoka kuzimu, kila roho iliyotumwa ikuhangaishe, ihangaishe sasa. Hiyo roho, pigana na hiyo roho, pigana na hiyo roho, pigana na hiyo roho, pigana na hiyo roho mpaka hiyo roho iondoke. Kila roho ya kutoka kila mahali kwenye ilitoka, ikatumwa ikuhangaishe wewe, ikatumwa ikutese wewe. Usiangalie watu, enda mbele za Bwana. Ni wakati wa kupigana vita. Wakati wa kupigana vita ni wa vita. Wakati wa kuwabomoa ni kuwabomoa. Wakati wa kuwazika ni kuwazika. Wakati wa kucheka ni wakati wa kucheka. Enda mbele za Bwana sasa, uelewe ni wakati wa kupigana vita za kiroho. Enda mbele za Bwana, vunja kila madhabahu, vunja kila nguvu za giza, vunja kila roho iliyoinuka kinyume na wewe. Hiyo roho ambayo inakungojea kule kazini, hiyo roho ambayo inakungojea kule nyumbani, hiyo roho ambayo inakungojea kule shuleni, hiyo roho inakungojea kule kwa ndoa yako. Enda mbele za Bwana, vunja vunja, vunja vunja kila maroho, vunja kila madhabahu ya kuzimu, vunja kila madhabahu ya kuzimu, kila maroho zishindwe sasa, ziondoke sasa, roho zikamatwe sasa, kila aina ya roho, maroho za kutoka kuzimu, maroho za kutoka kwa waganga, maroho zilizoletwa na wazazi. Wazazi walienda walikupeleka mahali na hukujua ukiwa mtoto mdogo, walikupeleka mahali kwa devil worship, walikupeleka mahali kwa madhabahu ya kuzimu, walikupeleka mahali kwa waganga, ili hali hukujua, ulienda na wao tu, ulijipeleka wewe mwenyewe na ujui. Sasa usichanganyikiwe, hizi maroho pigana nazo, hizi maroho ndio zimeamua kupigana na wewe wakati ambapo umezeeka. Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana kila mmoja. Nataka kusikia mtu akikemea maroho za kwao. Nataka kusikia mtu akiambia wewe roho wa kwetu, wewe roho ambaye unatungojea, ambaye umeharibu madada zangu. Dada zangu wote wamekuwa wajawazito na ni watoto wadogo, shule zimeisha, wameshindwa. Sasa wewe roho toka kwetu kwa jina la Yesu. Enda mbele za Bwana, kemea roho ya kwenu. Kwa dakika moja tu, kemea hiyo roho ya kwenu. Vunja vunja kila minyororo, vunja vunja kila minyororo, kila roho ikamatwe sasa au katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Inueni mikono yako hapa katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, inua mikono yako hapa. Sema kila roho. Sema kila roho isiyo ya Mungu inayonitawala kupitia madhabahu, sema ichomeke sasa. Tuma moto mahali hapa, sema fire. Sema moto. Sema moto kwa jina la Yesu. Tuma moto mahali hapa. Sema kila roho inayonihangaisha, inayopigana na mimi, isiyo ya Mungu kupitia haya madhabahu, sema kila roho inayofunga njia zangu za kikazi, za kuishi maisha mazuri kupitia haya madhabahu, sema hiyo roho, sema ikamatwe sasa. Nataka utume moto mahali hapa kwa hizi zilizo mahali hapa. Kuna roho ambazo zimeshikwa ziko mahali hapa. Punguza hii kidogo tu. Hizi maroho katika jina la Yesu. Hizi maroho mpaka ziondoke. Hii ni madhabahu ya kupigana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako, sema walio mahali hapa chini, kila roho iliyokuwa inawahangaisha ndani ya roho, ndani ya mawazo, ndani ya damu, katika jina la Yesu, kuanzia sasa hizi maroho sema ziungue, sema zile za baharini, wakati imefika zirudi baharini. Zile za waganga na wachawi, wakati imefika zirudi kwa waganga na wachawi. Zile za kujiendea, zile za kujitafutia, imefika mahali ziniondokee sasa. Sema nimeamua, zile za kujitafutia mwenyewe zirudi mahali nilizitoa katika jina la Yesu. Sema zile za kutumwa, Zirudi mahali zilitoka katika jina la Yesu. Sema fire mara tatu hapa kwanza. Sema ya kwanza, sema fire. Sema ya pili. Sema ya tatu. Kila roho iliyo mahali hapa ianze kuungua, zianze kuteketea. Hizi mapepo katika jina la Yesu hazina uwezo juu yao. Unafanya nini ndani yake? Wewe umetoka wapi? Kwa kuwa unasikia, unaona. Kupitia hii madhabahu katika jina la Yesu, kila roho iliyokuwa inakuhangaisha ishindwe na iondoke juu yako. Huyu amefunguliwa, wacha akae. Huyu ako sawa, acha akae. Huyu pia ako sawa, afunguliwe kwa jina la Yesu. Huyu amefunguliwa, wacha akae. Hebu tulie na hii. Oh, wewe unaitwa nani na unafanya nini ndani yake? Nani alikutuma hapo?
Wewe, acha kuuliza. Unauliza nani?
Hautaki
Leo unauliza nani? Unauliza
sema hii roho iende kwa jina la Yesu. Unajua
Wewe.
kuna mapepo za kutumwa.
Wewe.
Sasa hizi zimetumwa kumhangaisha huyu, lakini kupitia madhabahu
Unasema nini? Aende wapi?
hawezi rudi kwa ndoa yake,
Aende wapi? Asiende.
asirudi kwake,
Asirudi, hangaike tu. Wewe, unauliza nani?
aendelee kuhangaika,
Hangaike tu. Asirudi. Asirudi. Atahangaika tu. Hangaike tu.
aendelee kuhangaika na kusumbuka.
Ndio. Yeye anamsumbuka tu maisha yake yote. Waganga wamemdanganya, wamekula pesa yake. Lakini leo ni leo. Ameenda kwa waganga, amechoka, anataka kujiua.
Leo umekuja mahali pabaya.
Anataka kununua dawa ajiue.
Mahali amekuja, mwambie ni mahali pabaya.
Waganga amechoka.
Mwambie umeingia mahali pabaya.
Ametembea kwa waganga, amechoka.
Unasikia hizo maroho zinaongea hapo, zinasema
Anataka kujiua. Amechoka.
zinataka asumbuke mpaka juu, aidha akunywe nini?
Ajiue. Sumu.
Sumu.
Yes.
Na zinamwambia mpaka akunywe nini?
Sumu.
Lakini hiyo sumu mwenye ameituma si tumpe akunywe yeye mwenyewe. Mwenye anataka akunywe hiyo sumu si tumwekee kwa kikombe, tumtumie akunywe yeye mwenyewe. Na huyo afunguliwe leo kwa jina la Yesu. Huyu ni mapepo zinamhangaisha, si hii, si kawaida.
Wa.
Huyu mtu ana shida ya ndoa.
Choka. Amechoka.
Kama ni kupendwa, huyu anapendwa zaidi, lakini kuna roho inafanya nini?
Amechoka.
Inamhangaisha. Ni mara yake ya kwanza amekuja hapa, lakini leo hizi maroho tunamalizana nazo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono tu, elekeza hapa, sema fire kwa jina la Yesu. Sema kila roho inayomhangaisha
Unapeleka wapi? Wewe unapeleka wapi? Wewe unapeleka wapi? Wewe unapeleka wapi?
sasa tunamhamisha.
Wewe unataka aende kwa ndoa yake afanikiwe. Wewe no.
Unasikia maroho zinauliza, unataka aende kwa ndoa yake afanikiwe?
Wewe unataka aende wapi? Wewe unataka aende afanikiwe. Wewe amechoka. Amechoka kwa waganga. Pesa yote amefanya. Anapeleka kwa waganga.
Akifanya kazi anampeleka kwa waganga.
Pesa imeisha.
Unajua mapepo za zingine zinaongeanga ukweli ama uongo. Mapepo zinaweza kudanganya ama ziseme ukweli.
Unataka
Lakini usitoke hapa kama hii roho ijaenda. Hii tumalizana nayo na wale wengine wako huko wafunguliwe. Si wote wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Unataka kupeleka wapi? Dada zake pia wanahangaika.
Na mtoto pia afunguliwe. Huyo mtoto pia kupitia madhabahu utanibadilishia hii microphone.
Wewe fungua hivi.
Lakini hizi maroho leo tunamalizana nazo hapa. Tukimalizana na hii, hata ile ya kwenu tutamalizana nayo. Hii ikiondoka akirudi Kisumu, hata wewe unaondoka unarudi kwako. Hata hiyo biashara inaondoka, ilitoka na ikaenda. Sio roho hiyo biashara irudi tena vile ilitoka ikaenda.
Unataka biashara yake irudi wapi? Unataka biashara irudi?
Yeah?
Haiwezekani.
Anayepigana na huyu lazima ni mkali.
Wewe.
Unajua kuna maroho za ukali fulani, lakini leo zinaondoka kwa jina la Yesu. Sema kila roho Sasa wewe tumeongea na wewe sana. Na hapa hatupembelezangi mapepo.
Wewe unasema nini?
Tunataka tuanze kukutuma mahali ulitoka sasa. Sasa imefika mahali uanze kuungua. Sema ianze kuungua. Sema hiyo roho katika jina la Yesu inayomhangaisha ihangaike kwa jina la Yesu. Sema in the name of Jesus. Teseka vile ulikuwa unatesa. Hangaika, hangaika. Hangaika sasa, hangaika. Vile ambavyo unamhangaisha. Hangaika sasa. Sema kila roho inayomhangaisha katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Wewe pepo.
Unataka nikufe ama nini? Unataka nini? Wewe unataka nini?
Leo lazima uondoke. Mapepo hazikufi.
Unataka nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Rudi
Mapepo hazikufi. Mapepo hazikufi.
Asikufanyi.
Mungu hajakupea uwezo wa kuua mapepo. Unaelewa hivyo?
Nachoma.
Hawezi ua mapepo. Unaelewa hivyo? Sasa mapepo ikisema inataka kufa na wewe unaiambia ukufe, unachanganyikiwa. Kuna vitu Mungu hajakupea nguvu ya kufanya. Kuua mapepo, hauwezi ua mapepo. Hata Yesu anapatana na mapepo yanamuuliza, unakuja kutuua wakati wetu hujafika, siku ya kiyama haijafika. Yesu anawaambia namna gani? Anawaambia anataka kuwatuma muende wapi? Kwa nguruwe. Mapepo unazirudisha mahali zilitoka, lakini hauna uwezo wa kuua shetani. Hauwezi.
Wewe.
Eti ukusanye zile mapepo ziko baharini, ukusanye mapepo zile ziko kwa hao watu wote, uende uzitume mahali fulani, haujapewa hiyo nguvu. Dunia bado haijaisha. Tunaelewana? Dunia haijafanya nini? Dunia ikiisha, siku ya kiyama ndio Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye ataamurisha hizo maroho ziende wapi? Kuzimu, kwa moto wa milele. Umenielewa? Lakini hizi mapepo ukitaka uelewe vizuri, sababu nyinyi inafaa muelewe kudili na mapepo. Sana sana wale wanatumikia Mungu hapa. Inafaa uelewe hizi mapepo unazirudisha mahali zilifanya nini? Tunaelewana hivyo? Yesu anapatana na mapepo ziko ndani ya watu. Yesu anaambia hiyo pepo ifanye nini? Ziondoke, zirudi, anazituma baharini. Si baharini hata, aliziambia ziingie kwa nguruwe fulani. Zile nguruwe zikaingia kwa bahari, zikakufa. Zikazama huko ndani. Unaelewa hivyo? Sasa kuna vitu ambazo uelewe kama binadamu hauna uwezo wa kufanya. Usiwe Mkristo aliyechanganyikiwa na mapepo, hauelewi mapepo ni nini. Ni vizuri uelewe za zingine vitu zingine. Hauna uwezo wa kuita mapepo zote za waganga na wachawi uzilete mahali pamoja. Ukifanya hivyo, hizo mapepo zitapigana na wewe. Hautawezana nazo. Umenielewa hivyo? Haujapewa uwezo na Mungu. Kuna vitu huwezi fanya, huwezi chukua shetani umuue. Sasa ukiongea maneno kama hayo na ni kuomba unaomba, hata shetani akikaa hivi anaanza kukuchekelea, anaona huyu ameelewa, huyu amechanganyikiwa. Sasa kwa mambo ya kiroho na Mungu usichanganyikiwe mahali hapo. Elewa vizuri. Mungu ni nani? Elewa vizuri. Shetani ni nani? Uko na nguvu ya kufanya nini na ni gani hauna uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hilo ambayo inatesa huyu na huyu dada leo, lazima hizi mapepo ziende kwa jina la Yesu. Na pia wewe, hiyo roho ambayo inakutesa huko nyumbani, si hizo ndio tunasema ziondoke? Zile maroho zinakutesa huko, zinakungojea. Ukirudi nyumbani hauna shida, ikifika end month ndio uko na shida. Mbona hizi siku zingine ugonjeki, lakini siku pesa imepatikana ndio umegonjeka? Kwa nini? Siku zingine hauna shida, haugonjeki, hauumwi na mahali. Siku yenye pesa inakuja ndio unadungwa mashindano mpaka ya miguu. Aje? Sasa uelewe ni maroho. Kwa haraka kidogo hizi mapepo tuombee na tukemee zipate kuondoka. Usikae chini na usichoke. Hii deliverance unafanya kwa pamoja. Inua mikono yako hapa. Sema kwa jina la Yesu. Kupitia madhabahu, kila roho iliyokamatwa mahali hapa tunaiamrisha Kwa jina la Yesu, hizi maroho zianze kukusanyika sasa na zianze kuondoka. Sema hizi maroho mahali popote zimejificha, ndani ya miili zao, ndani ya tumbo zao, ndani ya midomo zao, hizi maroho kwa jina la Yesu zianze kuondoka. Kemea hizi maroho kwa dakika moja, sema fire katika jina la Yesu. Sema kila roho iondoke, kila roho iliyo mahali hapa, kila roho za kuzimu, kila maroho za kuzimu. Hatutaki kuongea na hizi maroho sana. Hizi maroho tunaweza ongea nazo mpaka kesho, lakini sasa tunaziamrisha zote kupitia hii madhabahu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Kila roho ya kuzimu, kila roho ya mateso, sema kila roho ya mahangaiko juu yao kwa jina la Yesu ianze kuondoka sasa. Sema kupitia mwili wa Yesu, kupitia damu ya Yesu, kila roho ya kuzimu ambayo imewakamata, sema out in the name of Jesus. Sema iondoke juu yao. Sema kila roho. Baba, katika jina la Yesu, naamrisha kila maroho zilizoshika hawa ambazo zinawasumbua na kuwatesa kupitia haya madhabahu, kama ni vitu alipewa akakula, hizo vitu aanze kutapika sasa. Ile vitu wamekupea ukakula kwa mdomo, anza kuondoa sasa, anza kutapika sasa. Tapika hizo maroho, tapika hizo maroho ziondoke ndani yako. Tapika hiyo vitu ulipewa, hiyo vitu ulinyishwa, hizo vitu ulipewa, hizo vitu ulizalishwa, anza kutoa sasa, anza kutapika. Tapika hizo maroho, tapika zile vitu ulilishwa, ulilishwa kwa tumbo, ulilishwa kwa mdomo, ulilishwa kwa tumbo, ulilishwa kwa mdomo, ulilishwa kwa tumbo, ulilishwa kwa mdomo. Hiyo sumu uliyowekewa katika jina la Yesu, anza kutapika sasa. Na kila roho iliyo ndani yetu ichukue virago zake, na kila roho iliyo ndani yao ichukue virago zako na ifanye nini?
Umeisha wewe.
Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema kupitia madhabahu, kila roho iliyokuwa inawatawala haina uwezo juu yao kuanzia sasa na ufunguliwe. Unyamazie hapo na uishiwe na nguvu. In Jesus name. Mwachilie, mwachilie tu. Huyo amefunguliwa. Mwachilie. Huyo amefunguliwa. Hiyo roho katika jina la Yesu. Unyamaze na hiyo roho ishinde ndani yako. Ishiwe na nguvu sasa. Kupitia madhabahu. Hiyo roho ishiwe na nguvu. Katika jina la
Yesu Kristo.
Umemhangaisha ya kutosha na umemtesa ya kutosha. Huyo binti mdogo kupitia madhabahu na apone sasa. Mwambie huyo apone pia. Kila roho aliyolishwa kupitia madhabahu ifanye nini? Sema iondoke kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kupitia madhabahu. Hizi roho ziishiwe na nguvu. Wachana na wao. Sasa hii roho nimemalizana nayo. Nimeona ikiondoka ndani yake na kupitia madhabahu haitarudi tena katika jina la Yesu.
Amekombolewa.
Unajua mapepo, usibishane na mapepo na usiongee na mapepo sana. Si unaonanga babangu anafanya deliverance. Tukisema kuingia kuongea na mapepo tutaongea mpaka kesho, si ni kweli? Ndiposa mimi huwa sipei nafasi mapepo sana iongee. Lakini kupitia madhabahu vile ambavyo wamekamatwa na wameletwa mahali hapa, hiyo roho iliyowakamata na iwakomboa kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyowakamata naifanya nini? Na iwakomboe. Na iwakomboe. Inua mikono yako juu.
Baba, katika jina la Yesu naombea kila mmoja walio chini hapa na pia waliosimama mahali hapa. Chochote ambacho walikuja kuomba kwa hii madhabahu, naomba wapokee kwa jina la Yesu. Haya mapepo ya mateso na mahangaiko na vita, haya mapepo ya masumbuko, mapepo ya kukamata roho zao na mawazo yao kupitia madhabahu haina uwezo. Nabariki mikono ya kila mtu, inua mikono yako juu. Nabariki mikono ya kila mtu aliye mahali hapa, yeyote ambaye alifungwa mikono yake na akaambiwa kwamba kupitia hiyo mikono hakuna chochote atapata, kupitia mikono watoto wake hakuna mahali wataenda, kupitia mikono hakuna biashara atakayofanya na ifanikiwe. Akalaaniwa kwa mikono yake, aidha kwa pesa aliyopewa kwa mikono, aidha kwa irithi aliyopewa kwa mikono kwake yeye kwenda kutafuta, ama kwa watu fulani walikuwa wanamuinda wakamletea. Kupitia madhabahu naomba wafunguliwe wote. Hii mikono na ibarikiwe kifedha, ibarikiwe kimali. Unasema ya kwamba utaibariki kazi ya mikono ya mtu kupitia madhabahu katika jina la Yesu. Ulimbariki mtumishi wako na ukampea kibali. Musa akabarikiwa kupitia kwa madhabahu yako na ndoa yake ikarudi. Chochote ambacho angeweza kufanya akaweza kutenda. Wabarikiwe watumishi kupitia madhabahu. Chochote wanahitaji waende wapokee. Wabarikiwe njiani wakienda, wabarikiwe nyumbani wakifika. Maroho zinazowangoja nyumbani wakiingia mahali pale, hizo maroho zishindwe, ziondoke kwa hizo nyumba zao, ziondoke ndani ya watoto wao, ziondoke ndani ya ndoa zao. Mahali popote kwenye wanaenda wakuone, kwa giza wakuone, hata mchana wakuone, kukiwa na jua wakuone, kukiwa na mwezi wakuone, kukiwa na nyota wakuone. Wabarikiwe njiani, mashambani, kwa biashara, mahali wameajiriwa wapate promotion, njia zao zote zifunguke za maisha yao kupitia madhabahu wakuone na wapewe ushuhuda wa maisha yao. Chochote walipoteza miaka mingi kirudishwe tena kwao. In the mighty name of Jesus tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. May the grace of Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Mtu aseme amen. Waambie wafunguliwe hawa kwa jina la Yesu. Amen. Kwa haraka kidogo tutabaki na wale pillars. Kuna wale pillars walisema wanataka kutusaidia kulipaka haya madhabahu. Na usikose tena ibada ya wiki ijayo. Ufunguliwe kwa jina la Yesu. Wacha hizo maroho. Najua kuna mwingine amekamatwa sana. Hiyo roho ikiondoka anaachwa na akili. Lakini wafunguliwe kwa jina la Yesu. Wacha watulie tu. Kuna mtu ambaye tunaangalia. Usibaki peke yako.
Poa. Ni mama amesema. Msichana kwa
Akili iko mbali. Naenda hivi nichukulie mama fulani pikipiki.
Victor.
Iko sawa?